You will trust God. Amen. You will have faith in Jesus. You will trust Jesus in your life. You will trust him in your life. You will trust him with your money. You will trust him in your life. You will trust him that he's going to do something great. Asubuhi mwalimu amesema kwamba kuna msichana ambaye alijinyonga ni kwa sababu alikosa imani ya maisha. He lacked faith. He never had that faith that he can live tomorrow. Things can be better. No message family, don't kill yourself. What you need is trust God. Even when things are not working, trust God, have faith in God, be ready to fight, be truthful, be righteous, be ready to spread the gospel of Jesus and have faith in God. Hebu soma hiyo verse 18. Ephesians chapter 6 verse 18.
Nasema, do all this in prayers, asking for God's help. Pray on every occasion as the Spirit leads. For this reason, keep alert and never give up. Pray always for all God's people.
Amen. Katika King James inasema Kiswahili, nani kuna Kiswahili asome? Soma Kiswahili.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Watakatifu. Piga Bwana makofi. Amen. Mkristo hodari lazima akuwe ni Mkristo ambaye atakuwa anao. Strong Christian must be a praying believer. Kristo anasikia? Kama unataka kuwa Mkristo hodari ambaye utashinda nguvu za giza, utaona mambo makubwa, lazima uwe a praying Christian. Praying in supplication. Kwa sala zote, amesema kwa sala zote. Sasa sala ni maombi, si maombi yenye nena tu usiku ukiomba ukilala. Ni maombi ambayo unachukua nafasi unajitenga. Nasikia Clinton? Ukijafunga shule unasema sasa pastor, round hii nataka niende tafute tu mahali mountain iko hata niombe. Amen.
Amen.
Ama unajifungia ndani ya nyumba, sikio naambia ndugu zako unataka kukua leo na maombi, wacha nikae ndani ya nyumba niombe. You pray kwa sala zote. Soma ndugu, kwa sala.
Kwa sala zote
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho.
Na maombi, mkisali. Mkisali kila
Wakati.
wakati.
Hebu soma tukisema
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati
kwa sala zote na maombi, tukisali kila wakati katika Roho,
katika Roho, mkikesha kwa jambo
mkikesha kwa jambo
na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Na kudumu katika kuwaombea watakatifu.